Zula, bado moyo wangu unakuhitaji, ndio maana nakuja kila wakati kwako. Nakupenda Zuu, ila pole juu ya ndugu yako.
Samahani mamangu, najua nimekukosea sana, kwa sababu amri yako kwangu imekuwa ngumu. Siwezi kupita njia ambayo umechagua wewe, kwangu mimi ni chafu. Mama, Mwenyezi Mungu amesema, na pindi wakikushikilia kunishirikisha ambayo huna elimu nayo, basi usiwatii, lakini kaa nao kwa wema duniani, nawe ishike njia ya anayeelekea kwangu. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu mama. Najua pepo ya akhera ipo chini ya nyayo zako mama, lakini leo nimekuudhi mama. Mchawi hana toba hadi aache uchawi. Sina furaha juu ya shiriki yako mama. Kwa Mwenyezi Mungu unaenda kusema nini? Samahani mama, kwa sababu nimekuudhi sana leo.
Mwanangu, wewe hauna makosa, mwenye makosa ni mimi, na sikuweza kujua umechagua njia gani sahihi. Mohamed, nilikataa kuwa mchawi mimi, na mpaka kufikia leo hii siwajua washirika wenzangu ni wana nani, lakini ni kwa sababu.
Kwa sababu gani mama?
Niliambiwa wewe uje kuwa mrisi kwa kuwa yeye alikuwa ni mkuu wa wachawi na alitaka wewe uje kuwa hivyo, ndipo aliniadhimisha mimi nishikie mikoba kwa muda, na sikuhitaji kuwa hivi Mudi mwanangu, na kila nilipojaribu kutega uingie nilishindwa, ama niseme nimeshindwa. Na mimi mwanangu, naacha, sitaki tena kuwa mchawi kuanzia leo. Nitamuomba samahani hata kama atosikia.
Mama, ni nani unayemzungumzia na kwa nini mimi niwe mlisi wake?
Sikutaka nilizungumze hili mwanangu, lakini acha niliseme mimi.
Aliugua sana kwa sababu hakutaka kutoa kafara, na kafara yenyewe ni wewe Mudi, ni wewe mwanangu.
Ukiwa na maana ni mamangu mzazi?
Ndiyo, mimi ni mamako mdogo. Dada baada ya kujifungua alisumbuliwa sana na wenzake. Baada ya mwaka kukatika alifariki. Na baba yako alimwacha mama yako kwa sababu ya uchawi wake. Mohamed, sitakuwa tena mchawi mwanangu. Nisamehe kwa hili mwanangu, mimi nimekosa, nisamehe baba.